Yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, tunacheza kama mbele Yanga, wananchi tupige kelele Yanga, ni shangwe na vigelegele Yanga, Yanga, Yanga.
Mambo vipi?
Pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, tunapata pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa Yanga babu kubwa, pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, pira nalo pigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa.
Yanga yo,
Shinda makolo wanaona gele na mijicho na watoka, yani kama mingedele. Tukishinda makolo wanaona gele na mijicho na watoka, yani kama mingedele.
Hizi nyimbo mmetunga lini?
Hii ni timu ya wananchi na kipenzi cha wananchi.
Yanga
Yani basi
Makolo wamesanda Yanga gari limewaka. Unaruhusiwa sasa kuongelea.
Hizi nyimbo mmetoa wapi?
Sisi ni wasanii wakubwa, tumekuja kufanya revolution nini?
Bwana, Ngoja.
Mapinduzi ni nini? Tumekuja kufanya mapinduzi.
Samahani,
Hivi wewe utamfananisha labda Makima Yanga na Chris Brown? Chris Brown anaweza kuchezesha kitambi mtu enda hapo. Chris Brown anaweza.
Asante baba.
Wewe mimi unaweza kunifananisha mimi na Lil Wayne? Hivi Lil Wayne anaweza kupiga kigelegele?
Hebu piga.
I love you Yanga. I love you Yanga. Nilinge maana kwa pira hili unaambiwa hata kama una njaa unakuja tu uwanjani ukiangalia Yanga anavyocheza tu unashiba, na hata kama ni mgonjwa. Mimi mwenyewe ni shuhuda kwa siku Yanga ilivyokuwa anacheza na Geita Gold, shahidi ndugu yangu, nilikuwa naumwa lakini akasema Yanga anacheza. Nilipofika ikabidi nijitutumue nifike uwanjani, siwezi kupiga shangwe, watu wanashangaa, lakini mimi si nilikuwa nao.
Maji kaacha ndani.
Baadaye lile pira linavyopigwa pasi nini nini kwa mipango, sio kukurupuka, nikajikuta nimepata nafuu na ndugu yangu nimeshangaa, tukaruka luka kijasho kikasweti kwa ajili ya furaha, mara homa kwisha. Naam.
Hizi tambo zimeisha, tuzungumzieni mchezo wa leo ulikuwaje? Tuanze na mzee.
Bwana, kwa jina langu afu mimi samahani mwandishi, swala kuniita mzee mimi sitaki. Wewe unanifanisha mimi na Onyango?
Nani kakwambia?
Wewe unaweza kunifanisha mimi na Onyango?
Mchezo ulikuwaje?
Sisi tumeona.
Mchezo ulikuwaje?
Nini?
Mchezo ulikuwaje leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina langu naitwa Mack Yanga, mzee mtoto mdogo wake Minepi. Michezo anaicheza KMC kubadilisha uwanja yani kokote anapohitaji yeye, sisi Yanga kwenda tu kuhitaji wao kwa sababu waende ili mradi wapate mapato. Michezo Yanga tushaimaliza na ndio maana leo tukafunga goli hizi 2-0. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, mpira umeisha salama. Kwa kweli nashukuru benchi ya ufundi na nashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Vile vile kiujumla namshukuru kwamba Engineer Hersi kwa kunisajili wachezaji ambao kuvunja mikataba ambao sehemu aina yote uwezo tunao. Kwa kikubwa kwamba niwaambie wanawasongea wa Ruvuma, kikweli mimi nashukuru sana tena napongeza kweli, mmetupokelea timu vizuri kwa shangwe. Hii ndio inavyotakiwa. Ina maana hata kesho na kesho kutwa sisi tunavyoongea na waandishi wa habari tuna uwezo kuambia viongozi, jamani, kule tumeenda nani Ruvuma Songea. Kwa hiyo sisi tunahitaji tena tupeleke timu kule, kwa sababu kutokana tumeona kwamba viongozi wa kule wako nguvu zaidi kwa kuisupport ile Young Africans. Unaelewa, kwa kweli tutaweza uwezo kwa kuongea na viongozi wakatusikia. Kikweli mimi nashukuru sana na napongeza sana viongozi, mwenyekiti wa hapa Ruvuma, napongezeni sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Na mimi naona sio hapa tu peke yake, hata Yanga inapocheza sehemu aina yote, wewe omba dua, hata kama usipokuja fanya chochote ili mradi Yanga kwa karne hii 2021 tuweze 2021, mimi nasema tu 2021 sawa, 2020 sawa, ndio hivyo hivyo basi. Au naongea Kiingereza, hujui Kiingereza. Kwa hiyo mimi mshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwamba ni kweli viongozi wamefanya vitu ambavyo tunavitakia. Kwa hiyo kingine, ili kumalizia kwa upande wangu mimi kwamba Yanga tukitoka hapa tunaenda kucheza na hawa wauza lambalamba wadhamini wetu. Kiukweli kwa uwezo ambao tunaonyesha hapa, kiukweli kule Azam wajipange, sababu kule unapocheza uwanja wa kwa Mkapa ni uwanja ambaye kule ambapo yani kule mimi nataka nikasema yani kama upo sehemu ambayo unateleza kama uko Ulaya. Kwa pili ambalo walionyesha Yanga uwezo huu sio hapa peke yake tangia ligi ilivyoanza. Kwa hiyo mimi niambie tu Azam na hapa salamu.
Kwamba Azam wajipange wachezaji wao wote, hata kama mchezaji basi ana matatizo aina yote, labda ana inka na nini, achomwe hata sindano ili aingie mule, ili tuoneshe uwezo zaidi, tuwafunge goli tatu.
Tatu na udilini, tatu na udilini.
Dar es Salaam. Unauliza mimi kule Dar es Salaam. Hivi flying na Dar es Salaam kufanya nini?
Unabaki huku?
Niwe niache mimi bwana. Yaani wewe usiniulize mimi narudi wapi? Yaani unasema ati narudi. Maana ndio kwa labda zamani sio kwa nini? Na nini?
Basi mimi nawashukuru, tukutane mechi ya Azam sasa.
Yes. Kuna watu mimi nasema huwa labda niwaambie jina langu kamili huwa ni Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura almaarufu Kigelegele Yanga. Mimi kwa upande wangu pia namshukuru Mwenyezi Mungu kutujali afya na kuja kushuhudia mchezo safi. Ndugu yangu kamanda jeshi kaongea mengi mazuri ya kupendeza ya kuweza kuendelea kuikuza timu yetu. Mimi kuna jambo moja ambalo huwa linaniumiza au linanikera upande wa wachezaji wa timu pinzani ambazo tunakuwa tunapambana nazo sisi Young Africans. Jamani wachezaji, please, unapocheza uwanjani zingatia basi, cheza kwa kuzingatia afya ya mwenzako. Sio unacheza unapiga piga miguu nini unamvunja miguu nani, sasa itakuwaje? Cheza kwa kuzingatia afya ya mchezaji mwenzio. Na ndio maana Yanga sasa tunapiga pira ambalo yani lina vitamini kunenepa. Mimi nishakwambia nisiponenepa msimu huu nitanawiri na kutakata. Hilo biti twende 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 Yanga. Yeah.